Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma alhamdulillahi alladhi arsala ilayna rasulahu al-a'zam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumi liqaihi. Amma ba'd, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumuomba Allah tabaraka wa taala amrehemu kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba zake pamoja na wafuasi wake. Alhamdulillah, tumekusanyika hapa kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala. Ametukusanya katika Masjid Arafa kwa madhumuni ya kukumbushana juu ya neema za ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla hatujaendelea, shughuli zote huwa zina mgeni rasmi, na mgeni rasmi wa shughuli yetu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumesomeshwa hivyo na mabwana zetu, tumeaminishwa hivyo na mashehe zetu, na sisi tumeamini hivyo kutokana na dalili walizotupa mabwana zetu. Wanasema waliosema, laqad sanna ahlul ilmi wattuqa qiyaman ala al-aqdam ma'a husni im'an bitashkhisi dhati al-Mustafa wa huwa hadirun fi kulli makani yudhkaru baldan. Wanasema ahlul ilmi wattuqa, wenye ilmu zao na uchamungu, wameweka sheria na kuwa ni sunna qiyaman ala al-aqdam, kwamba watu wasimame maa husni im'an, na waangalie vizuri kabisa. Waangalie nini? Bitashkhisi dhati al-Mustafa, wamuangalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa uhakika wake na uhalisia wake, ndiyo tashkhis dhati al-Mustafa. Wa huwa hadhirun, wanatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadhara kama hizi huwa anahudhuria. Wa huwa hadhirun fi kulli makanin, mahala popote pale yudhkaru, atakapotajwa Bwana Mtume, baldani, bali tunakuwa karibu naye mno. Kwa hivyo hii hadhara ya Mtume na mgeni rasmi ni Mtume. Anapokuja Mtume lazima tumtolee salamu. Sasa mimi nitasoma yale mashairi ya kumtolea salamu Bwana Mtume, alafu nyinyi Mutaitikia ile salamu ya kumsalimia Bwana Mtume. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasulu salamu alaika, ya Habibu salamu alaika, salawatullahi alaika. Allah ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, salawatullahi alaika. Allah anta shamsun anta badru anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghari anta misbahu suduri. Allah Allah ya Rasul Allah ya Habib salam alaika Allah salawatullahi alaika. Alhamdulillah, tumekuja katika hadhara ya Mtume, na kwa hakika kutokana na mabwana walionitangulia kabla ya mimi katika muhadhara huu, kiuhalisia nashindwa nianze wapi, nianze wapi, nashindwa niseme nini, pamoja na kwamba maelekezo ya MC yanasema tuondokee katika kauli ya Mwenyezi Mungu, laqad jaakum laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Lakini kwa hakika mabwana hawa kila nikiwatizama, Daktari Mubarak, Sheikh Uthmani Maalim, Sheikh MselemBinAly, Sheikh Othman Khamisi, kwa hakika ninashindwa unyayo wangu ni uweke wapi. Lakini kwa kuwa tumelelewa na mabwana kina Sheikh Habibu na wenzi wao waliotulea, basi kwa taufiki ya Allah mabwana hawa watahudhuria, watuongoze katika njia ya sawasawa, tumzungumze Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kile kiwango ambacho Allah atatia taufiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani? Tunapozungumzwa na kauli yake subhanahu wa ta'ala kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika kwa mtume wa Mwenyezi Mungu mna kigezo kizuri. Lakini kabla ya kusema Mtume Muhammad ni kigezo kizuri, hebu tuulizane Mtume Muhammad ni nani? Tukisha kuulizana suala hili alijibu nani? Ili suala tusimuache kulijibu kwanza Mwenyezi Mungu, tusiache kwanza kulijibu malaika, wala tusiache kwanza kulijibu wanadamu.
Suala hili tuwaachie wanyama watueleze Nabii Muhammad ni nani, nani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, imethibiti hadithi sahihi. Ukitaka kuiangalia unaweza ukenda ukaitizama katika kitabu cha Ashifa cha Qadhi Iyadhi rahmatullahi alayhi. Anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fi mahallin maa ashabihi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa katika hadhara kama hii pamoja na masahaba zake ridwanullahi alaihim ajmain. Katika hadhara hii alikuja Aarabiyun. Aarabiyun ni bedui. Aarabiyun ni wale Waarabu wanaokaa majangwani. Alikuja Aarabiyun mbele ya Bwana Mtume akiwa na masahaba zake. Alipofika yule bedui aliuliza, kuwauliza masahaba wa Bwana Mtume, man hadha, kwani huyu mliokusanyika pembekezoni mwake ni nani? Wakati anauliza suala hili, huyu bwana alikuwa istada dhabban, alikuwa amemuinja mdudu jamii ya kenge, lakini huyu dhabu analiwa, sio kenge yule mrefu. Nimesema jamii ya kenge apate kueleweka haraka. Huyu bedui alikuwa amemuinda huyu mdudu anayeitwa dhabu. Amekuja naye kwa Bwana Mtume dhabu akiwa yuko hai. Bedui akawauliza masahaba, man hadha, huyu ni nani mmekusanyika pembekezoni mwake? Faqalu, wakasema nabii Allah, huyu tuliokusanyika pembekezoni mwake huyu ni nabii wa Allah. Faqala al-a'rabiyu, yule bedui akasema, wallata wal-Uzza, wallata wal-Uzza. Allata maarufu ni sanam katika masanamu waliokuwa wakiamini kwamba yanastahiki yaabudiwe, na Allata wamelitoa katika jina la Allah, Allah, kwa kuwa Allahu ni mudhakkar, wao wakamwita Allata kwa maana ya Mungu mwanamke. Wallata akaapa na apa na Uzza wamelitohoa kutokana na jina la Allah Al-Aziz, muannathi yake ndiyo Uzza. Kwa hivyo na huyu ni Mungu mwanamke. Akaapa tena na apa kwa Uzza, la amantu bika, mimi sitakuamini wewe kama ni mtume, hata yu'mina bika hadha dhabbu, mpaka akuamini wewe huyu kenge niliyokuja naye. Akithibitisha kuwa wewe ni mtume wa Allah na mimi nitakuamini. Bedui anajua kwamba dhabu hazungumzi Kiarabu, dhabu hana akili ya kufahamu. Dhabu amekuja katika mkusanyiko wa watu akijua kwamba mimi kuja kwangu hapa ni kitoweo, kwa hivyo hawezi kuwa fasaha wa kuzungumza maneno yoyote katika hadhara ile. Kwa hivyo Bedui aliona njia moja ya kumkataa Muhammad ni hii ambayo nimeitumia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, msogeze huyo dhabu. Basi yule bedui fatarahahu, akamtupa yule dhabu. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza yule dhabu, man ana ya dhab, mimi ni nani? Wa man taabudu ya dhab, unamuabudu nani? Qala, dhabu akasema bilisanin fasihin taliqin, kwa ulimi uliofasaha kila mmoja anauelewa katika Waarabu waliokusanyika pale. Akasema, ama ibada zangu namuabudia alladhi fi samai arshuhu, namuabudu yule ambaye katika mbingu kuna arshi yake. Alladhi fi samai arshuhu, namuabudu huyo. Wa fil ardi sultanuhu, namuabudu yule ambaye katika ardhi kuna utawala na ufalme wake. Wa fil bahari sabiluhu, na katika bahari kuna njia zake Mwenyezi Mungu za kumfika kumjua. Wa fil jannati rahmatuhu, na muabudu yule ambaye katika pepo kuna rehma zake. Wa finnari, na katika moto iqabuhu, kuna adhabu zake. Maneno haya anayasema mnyama, anawafahamisha maswahaba namna gani mtume anavyojulikana hata na wanyama. Mnyama ambaye si mzungumzaji wa lugha ya Kiarabu, lakini mnyama hapa anazungumza kwa ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Mtume akamrudia tena yule dhabu akamuuliza, faman ana? Sawa, nimeshaelewa unayemwabudu, mimi ninayekuuliza ni nani? Akasema yule dhabu, anta rasulu rabbil alamina, wewe ni mjumbe wa Bwana wa viumbe wote. Hapa ndipo tunapotaka tuondokee. Nani tumekusanyika kwa ajili yake? Kwa nini mtu huyu awe kigezo kwetu sisi? Liannahu rasulu rabbil alamina, ni kwa sababu yeye mjumbe wa Bwana wa viumbe wote. Sio hivyo tu, wa khatamun nabiyina, anta khatamun nabiyina, wewe ni mwisho wa manabii. La nabiya ba'dak, hakuna mtume atakayekuja baada yako. Waqad aflaha man sadaqaka, amefanikiwa yule ambaye atakuamini wewe kuwa ni mtume wa Allah, atakayekuamini wewe mafunzo yako ndiyo mafunzo, atakayekuamini wewe dini yako ndiyo dini, atakayekuamini wewe akhlaki zako ndiyo akhlaki, atakayekuamini wewe kwamba baada ya wewe hakuna mwingine zaidi ya wewe, huyo amefanikiwa. Kinyume chake wanasema mafuhumu mukhalafa inasema nini? Wa khaba man kadhabaka, amekula hasara atakayeona mfumo uliokuja nao wewe sio mfumo rasmi katika maisha yake. Atakayeona dini uliokuja nayo wewe akaona sio dini sahihi katika maisha yake. Atakayeona kitabu ulichokuja nacho wewe akaona si kitabu sahihi katika mfumo wa maisha yake, huyo atakuwa amekula hasara na ameangamia. Baada ya maneno haya Waislamu, fa aslama al-a'rabiyu, yule bedui alislimu pale pale. Sallu ala nabi. Kwa hivyo tunapokaa hapa kuanzia muhadhara wa siku ya kwanza Na huu ambao mdogo nitakaoufanya mimi na mihadhara mingine itakayomzungumza Bwana Mtume, umuelewe Bwana Mtume anatambuliwa mpaka na wanyama. Usipomtambua wewe, dhabu anakwambia umekula hasara. Usipomfuata Mtume, kenge anakwambia umekula hasara. Usipomuelewa Mtume, kenge anakwambia utakwenda motoni. Kwa hivyo tunachukua ushahidi man huwa Muhammad. Tunapozungumza nani Muhammad, kenge anatuambia huwa Rasulullahi. Kenge anatuambia ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyo amempeleka Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wote. Sasa ndugu zangu Waislamu, kazi niliyopewa mimi ya kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kipengele changu mimi kinasema kitu gani au yepi tunayojifunza kutoka kwa Bwana Mtume katika uhai wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutauzungumza uhai wa Bwana Mtume kwa ufupi, umegawika katika sehemu nne. Lakini kabla ya kuzungumza uhai na maisha ya Bwana Mtume ambayo yamegawika katika hizo sehemu nne, Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ummati Muhammad, laqad jaakum rasulun min anfasikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Tumesoma min anfasikum kama alivyotuelekeza Imamu Simarkanda, anatuambia tunaweza tukasoma hivyo kwamba Nabii Muhammad jaa min anfasina, amekuja kutoka katika ile pyua, hakuna nasabu iliyo bora iliyo sharaf kuliko nasabu ya Bwana Mtume sallama. Anasema mwenyewe kharajtu min nikahin la min sifahin, mimi kuja kwangu nimepitia katika ndoa, sikupatapo kugusa mimi mzazi wangu yoyote kupitia katika jambo la zinaa. Min ladun adama ila an waladani ya abi wa ummi, mpaka kufika kunizaa baba yangu na mama yangu. Ndio anaposema yule Bwarazanje, anasema nasabun tahasibul ula bihilahu qalladatiha aljauzau nujumaha habadha iqidun sudadin wa fakharin anta fihi alyatimatu alasmau wa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu ta'ala min sifahi aljahiliya. Awrada Zainu al-Iraqiyu fi mawridihi al-haniyi wa rawahu. Sasa akija mtu akasema wazazi wake Bwana Mtume wa wapi? Wa motoni au wa peponi? Huyu mtu ni katika wajinga, eh? Ni katika wajinga na anastahiki apuuzwe, ijapokuwa anaweza akasema mengi kuwahusu wazazi wa Bwana Mtume, lakini huyo ni mjinga na apuuzwe, kwa sababu zama tulizo nazo sisi, mshairi mmoja anasema waqa'na fil balaya wal khataya, sisi tumekuja katika kipindi cha mitihani na makosa mengi sana. Wa fi zamani intiqasin washtibahi, na tuko katika zama za mapungufu makubwa na udanganyifu ulio mwingi. Mapungufu makubwa ni kwamba watu wanaweza wakaonwa kama anavyoonwa Shaarani kuwa ni katika mashehe, lakini kumbe ni muono wao tu ulio si sahihi, lakini uhalisia Shaarani hayuko huko.
Anasema zama tulizo nazo, tafana alkhairu wassulahau dhallu, kheri zote zimekwisha sasa. Wale watu wa kutengeneza dunia hii wamedhalilika, hawana sauti, wanaonekana hawakusoma. Waliosoma lazima wawe na shahada. Wale wazee wetu waliosoma kwa mababu zetu katika baraza, sasa hivi hawana thamani. Wasulahau dhallu wa azza bidhullihim ahlu shaqai, kwa kuwa wale watu wenye thamani wamekuwa wako chini, wale watu wakorofi leo ndio walio na thamani. Unaweza ukaambiwa usimswalie Mtume, unaweza ukaambiwa usilete nyiradi, unaweza ukaambiwa na ukaambiwa. Kwa sababu gani? Umefika wakati wale ahalu shakai, wale watu wakorofi sasa hivi ndio wamekuwa wako katika viti vya kuzunguka. Wabada al-amiruna bikulli urfin, wameondoka wale waliokuwa wakiamrisha mema na kukataza mabaya. Famaa munkari fi nnasi nahi, sasa hivi mabaya hayakatazwi, watu wanashindana tu. Hitima vipi? Maulidi yanakubalika? Talaka tatu vipi? Ndio elimu iliyobaki hiyo. Kila muhadhara utausikia hapo. Kwa sababu gani? Wale watu wa kusomesha na kuelimisha zama zao zimekwisha. Kwa hivyo wazazi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam taraku sifaha falam yusibuhum aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi. Alafu ukiwauliza wa peponi au wa motoni, msomee aya inayosema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwaadhibu watu kuwapeleka motoni mpaka kwanza tumpeleke mtume. Sasa baba yake mtume unataka umuulize alikuwa Muislamu, alikuwa kafiri? Kwa mtume gani aliyokuwepo? Kwa hivyo unauliza kitu ambacho hakistahiki kuuliza. Na alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu kajiponya roho zetu kwamba tunajua wazazi wa Bwana Mtume min ashabil janna. Kwa nini? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Watukufu wa Islam, tuliisoma aya hii tumuelewe Bwana Mtume kwamba yeye anatokana na anfasu minna, azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Haya ndiyo aliyotuelekeza Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukienda katika mada, aya imekuja inasema laqad jaakum laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kigezo kizuri. Fi adharfia, kama kwamba Bwana Mtume yeye ni chombo. Ndani ya Bwana Mtume chochote ukitia mkono utakachokichukua uswatun hasana. Mtume alikuwa muaminifu, Mtume alikuwa mkweli, Mtume alikuwa ana haya, Mtume alikuwa. Kwa hivyo neno fi, watu wa nahau wanatuambia mimmaaniha adharfia, katika maana ya fi zikiwa maana nyingi inayo, lakini itatumika katika maana ya majazi. Dharfia inazo maana nyingine za kimajazi. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatufananishia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama chombo. Mtume amekusanya vingi ndani yake. Kwa kuwa amekusanya vingi ndani yake, ndiyo anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa mtume wa Allah nyinyi mna kigezo kizuri. Hii ndiyo aya ambayo itabeba Ule ujumbe tuliopewa tuuzungumze kwamba tunajifunza nini katika maisha na uhai wa Bwana Mtume. Tukasema katika maisha na uhai wa Bwana Mtume umegawanyika kwa ufupi ni sehemu nne. Kuna maisha ya Mtume baada alwiladati ila zauji, baada ya kuzaliwa mpaka kufika kuoa. Lakini kuna maisha ya Mtume baada zawaji ila albi'thati, baada ya kuoa mpaka kupewa utume. Vile vile kuna maisha ya Bwana Mtume baada alba'thati ila alhijrati, baada ya kufufuliwa ya kupewa utume mpaka kuhama kuelekea Madina. Lakini vile vile kuna baada alhijrati ila alwafati, kuna maisha ya Bwana Mtume baada ya kuhama Maka kwenda zake Madina. Haya yote ni katika sehemu za maisha ya Bwana Mtume. Hatukuambiwa tuchague mahala gani, na kwa kuwa wakati wenyewe hautoshi sana, tutachomoa chomoa katika maisha yote haya ya Bwana Mtume ili angalau tupate kitu kimoja kitakachoweza kutusaidia. Mimi katika muhadhara huu tunajifunza nini katika maisha ya Bwana Mtume? Nichukue neno linaloitwa al-akhlaq, tabia. Tabia, ndani ya tabia mmekusanya mambo mengi. Na kwa nini tumechagua akhlaq? Tumechagua akhlaqi kwa sababu Bwana Mtume anatuambia aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwallahi wa husnul khuluqi, kitu ambacho kitawapeleka watu wengi peponi ni haya mambo mawili: taqwallah, kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Na ikizungumzwa kumuogopa Allah, maana yake ni kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Taqwa Allah. Jambo la pili Mtume anatuambia litawapeleka wengi peponi, husnul khuluqi, tabia njema. Kwa hivyo katika ile laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sisi tumeamua tuchague alkhuluq, tabia. Naam, anna alihtimama bi akhlaqi rasuli, wanasema wanawazuoni kushughulika, kuzisoma, kuzifuata, kuzitekeleza tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ahammi almatlubati, ni katika mambo muhimu sana yanayotakiwa, mambo muhimu sana yanayotakiwa. Tuwasilu, mambo haya akiwa nayo mtu yatamfikisha ila islahi lhayati fi kulli nahiyatin min nawahiha, kwamba maisha ya mwanadamu uhai wake utatengenea katika kila nyanja miongoni mwa nyanja ambazo mwanadamu atazipitia, kama ni kwa upande wa ibada, kama ni kwa upande wa uchumi, kama ni kwa upande wa majirani, ataishi vizuri ikiwa atashikamana na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawaun kana al-amru ilmiya au iktisadia au siasia au sihia au alaqatan kharijia au ghairiha. Mambo haya yote kama mtu ataziangalia akhlaqi za Bwana Mtume, huyo mtu atafanikiwa, atafanikiwa iwe katika suala zima la kiilmu, iwe katika suala zima la kiuchumi, iwe katika suala zima la siasa, iwe katika suala zima la swiha, afya. Hata afya Kama tungelikuwa tunafuata akhlaki za Mtume, korona asingelikuwepo. Kama tungelikuwa tunafuata akhlaki za Mtume, ukimwi usingelikuwepo. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha kinga na akatufahamisha hatuhitaji madaktari. Pale alipoletewa daktari, Mtume akamrejesha daktari. Maswahaba wakamshangaa, huyu mtu muhimu ya Rasulallah, mboni unamrejesha? Kuna sababu gani ya kumrejesha? Atatusaidia tutakapokuwa tuna mahitaji. Mtume anasema nahanu qaum, sisi ni watu, la naakul, hatuli sisi hata najua, mpaka tuwe na njaa. Lakini wa idha akalna, hata tunapoamua kula, lan nashba, hatuli mpaka tukapumulia juu kama yale mabomba ya moshi viwandani. Tunakula kwa kiasi, tunaligawa tumbo sehemu tatu, tunakula kwa mpangilio. Alafu wakati wa kula, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza wakati wa kula tunawe mikono. Maana yake nini? Katika mikono hii huwa inachukua maradhi fulani, tunawe. Lakini liko kombora hilo, ukilisema kombora hilo wakati wa kula, vidudu vyote vilivyomo ndani ya chakula vitakufa. Kombora gani hilo? Mtume anasema samillaha, wakati wa kula sema bismillahir rahmanir rahim. Maana yake nini bismillahir rahmanir rahim? Kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wa jina hili, kwa siri ya jina hili, kwa baraka ya jina hili, kwa hikma ya jina hili, kwa maana aliyolileta Mwenyezi Mungu jina hili, kila kilichokuwa chenye madhara ndani ya chakula hichi ni hifadhike nacho. Wapi utapata maradhi? Kule kuacha maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo haya yanayotuswibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ana mengi ambayo ametaka tuyafahamu. Sasa tukienda katika suala la akhlaqi, turudi maisha yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale kabla ya kupewa utume, pale kabla ya kupewa utume tupate kujifunza hapo. Kabla ya kupewa Bwana Mtume kupewa utume, alioa mkewe Bibi Khadija. Bibi Khadija alikuwa na ami yake. Huyu ami yake au kaka yake, riwaya zinasema alikuwa mfanya biashara. Katika kutembea tembea kwake alikwenda katika soko ima la Ukadha au jengine. Alikwenda akaona watumwa wanauzwa, akanunua watumwa wengi. Miongoni mwa watumwa hao Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha akaja Maka. Bibi Khadija akaenda ima kwa yule ami yake au kwa yule kaka yake kwenda kumsalimia na kumuuliza habari ya safari. Alipokwenda kule, zawadi sasa ya yule msafiri akampa mtumwa mmoja. Huyu mtumwa aliyopewa Bibi Khadija alikuwa Zaid ibn Haritha. Akarudi naye nyumbani. Na Bibi Khadija kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa Bwana Mtume, alipofika nyumbani, Zaid ibn Haritha akamkabidhi mumewe, akamwambia, na mimi mume wangu nakupa hiba, huyu nimepewa zawadi na mimi nakupa wewe hiba. Kwa hivyo Zaid ibn Haritha akawa sasa ni mtumwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaishi katika maisha hayo kwa kipindi kirefu, lakini kwa mazungumzo yetu tukasema akaishi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baba wa Zaid bin Haritha alihangaika sehemu mbalimbali katika nchi za Kiarabu kumtafuta mwanawe aliyotekwa majiani.
Akagundua kwamba Zaid yuko Maka na anaishi na kijana mmoja anaitwa Muhammad. Na wakati huu Muhammad bado hajapewa utume. Usije ukafikiria akhlaki na tabia zake njema labda amekuja kubadilika wakati alipopewa utume. Aliposikia na kupata taarifa kwamba Zaid ibn Haritha yuko Maka na anaishi na Muhammad, bwana mkubwa aliazima cha kuwazima. Alikuja na mapesa mengi sana akiambatana na ndugu yake. Wakafika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati huo akiwa Muhammad ibn Abdillah. Walipofika pale, bwana mkubwa huyu akasema, sisi tunajua nyinyi watu wa Maka ni watu wema sana, watu mnaoishughulikia Alkaaba ya Allah, watu mulio wakarimu sana, watu ambao sifa zenu hazielezeki. Lakini kilichonileta hapa hasa na kuomba, na kijana wangu anaitwa Zaid ibn Haritha, nimepata taarifa huyu kijana unaye wewe. Kwa hivyo mimi nimekuja Muhammad na kuomba kwa ihsani zako na kuomba kwa wema wako, kwa kiasi chochote cha pesa unazotaka, mimi niko tayari kumkomboa kijana wangu ili niondoke naye awe muungwana. Muhammad bin Abdillah akamwambia, mimi sina tatizo isipokuwa nina sharti, nitamwita Zaid bin Haritha, alafu mutamuuliza nyinyi, je, yuko tayari aondoke na nyinyi au yuko tayari aendelee kubaki na mimi? Kama akiwa tayari kuondoka na nyinyi, basi mimi nitamruhusu aondoke na nyinyi bila hata ya shilingi moja.
Sallu ala Muhammad.
Lakini kama atachagua kubaki na mimi, mimi siko tayari kumwacha Zaidu aondoke. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuinuka pale alipokuwapo, aliagiza akaitwe Zaidi. Zaidi akaitwa, akaja katika hadhara ya Mtume na baba na ami yake. Wakamuuliza, baba mwenyewe anamuuliza mwanawe, hali ya kuwa Zaidi anamjua huyu ni baba yake, huyu ni ami yake. Anamuuliza Zaidi, sisi tumekuja hapa, tumekuja kukukomboa. Kuna mambo mawili aliyoyasema Muhammad. Anasema kama wewe utakuwa tayari kuondoka na sisi, Muhammad hatotaka hata shilingi moja, na kama wewe utakuwa tayari kuendelea na utumwa na kubaki na Muhammad, basi Muhammad hatokubali kukuacha uondoke na sisi. Wewe unachagua nini katika hili? Akasema mimi nachagua kubaki na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ay bal uqimu ma'aka ya Rasulallah, nitabaki na wewe ya Muhammad, nitabaki na wewe, siko tayari kuondoka na baba na ammi. Baba anarudi kumuuliza Zaid, uko sawa sawa? Akili zako ziko timamu? Hapa kwa Muhammad unaendelea kubaki ukiwa mtumwa. Sisi tumekuja kukukomboa uwe muungwana. Na bahati nzuri huyu bwana ameshatuhakikishia hataki chochote. Kwa nini unauchagua utumwa mbele ya uungwana? Kwa nini unauchagua ugeni kuliko kutufuata sisi tukarudi nyumbani pamoja na wewe? Anasema nyinyi hamjui nayoyapata kwa huyu bwana, narudia kukwambieni. Anaendelea zaidi, pamoja na kupigwa kampeni na baba mzazi wake, akipigwa kampeni na ami yake, anasema siko tayari kuondoka kumuacha Muhammadi hapa, niko tayari nibakie mtumwa hapa kuliko kwenda kuwa muungwana huko nyumbani mnakotaka niende. Faqala abuhu, baba wa mtume baba yake Zaidi akasema, waihaka ya Zaid, Una nini Zaid? Atakhtaru lubudiya, unachagua utumwa, ala abika wa ummika, unamuacha baba yako na mama yako. Faqala Zaidi akasema, inni raaitu min hadha rajulin shay'a, mimi nimeona kwa mtu huyu ana jambo. Wama ana billadhi yufariquhu abadan, na sikuwa tayari hata siku moja kumuacha bwana mkubwa huyu hata mara moja. Ukirudi katika vitabu vya sira yaona mambo ya ajabu kwa kijana wake. Watu wa sira wakatuandikia, wa inna liibni hadha la sha'anan adhiman fabakhin bakhin liman waqarahu wa walahu. Huyu kijana bado mdogo, maneno haya anayasema babu yake Mtume, wa inna liibni hadha, huyu mtoto wangu huyu, la sha'anan adhima, ana mambo makubwa kijana huyu. Fabakhin bakhin, hongera hongera, liman waqarahu, kwa yoyote atakayempa heshima anazostahiki kupewa Bwana Mtume. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Liman waqarahu wa walahu, atakayempenda na kuwa pamoja naye. Huyu kijana ana mambo makubwa. Lakini kijana huyu anayeitwa Muhammad, wakati ule Maisara akiambatana na bwana huyu akichukua biashara ya Bibi Khadija, walifika njiani wakielekea Sham, wakafika katika mji mmoja au mtaa mmoja. Mahala hapa palikuwa na nyumba ya mtaabadi mmoja, kwa wakati huo anaitwa Nastura, anaitwa Nastura. Nastura alipomuona Muhammad amekaa chini ya mti, akayaona mambo ya ajabu yametokea, alimwita Maisara akamuuliza baadhi ya mambo fulani. Maisara akamwambia, ulioniuliza moja mbili tatu, yule bwana anayo. Nastura alimwambia Maisara, la tufariquhu, huyu usije ukamuacha, wakum maahu, na kuhusia kuwa pamoja naye, bisidiqi azmin wa husni tawia, kwa ari na msimamo na nia iliyo bora kabisa, huyu usije ukamuacha. Na zaidi hapa anasema niko tayari kubakia mtumwa hapa, lakini siko tayari kuondoka kurudi kwa baba na mama, kwa kuwa makubaliano yalikuwa yameshakubaliwa. Baba wa Zaidi ilibidi amuage Muhammad na kuondoka. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na tabia zilizo njema. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamsifu mtume wake, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizo bora. Hakuna mtume yoyote wala malaika yoyote wala jini yoyote wala kiumbe mwingine yoyote aliyotamka Allah subhana wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe uko juu ya tabia bora. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaishi na mtu ambaye hakuzaliwa naye, lakini huyu mtu wanakuja wazazi wake wanatamani waondoke na mtoto wao. Mtoto anasema siko tayari kumuacha bwana huyu, kwa sababu huyu bwana ana mambo nyinyi hamuyajui. Sasa kipengele hiki nikakiunganisha wama tuani alfatatu almustarzakatu Fi buyuti al-aghniyai, tabia hizi za Mtume aliyoishi na Zaid ibn Haritha. Turudi majumbani mwetu, kuna wasichana wa kazi, alfatatu lmustarzaka, vijana wa kazi wametoka makwao, wanakuja kuganga njaa. Lau ingelikuwa kwao kuna hali nzuri, wasingelikuja wakatuoshea vyombo, wasingelikuja wakaamka saa 10 wakalala saa 6. Ni kwa sababu ya kwao kuna shida. Je, kama kule kwao kutakuwa hali imebadilika, neema zikapatikana, hivi tunavyoishi nao sisi vijana au wasichana wa kazi, wakija wazazi wao wakasema kule sasa mambo mazuri, twende ukarudi, kuna mshahara kule wa 300,000 500. Je, kwa maisha tunayoishi nao sisi wasichana wa kazi, wataendelea kutuchagua sisi kama Zaidi alivyomchagua Muhammad, au wataamua kurudi makwao? Bila shaka watarudi makwao. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Watarudi makwao kwa sababu gani? Tumeziacha akhlaqi za Bwana Mtume, na ndiyo maana inafika mahala kijana huyu mustarzaka, kama bosi wake kenda kazini, anaweza akavunja kabati na kuchukua dhahabu zilizomo akapotea. Kwa sababu gani? Wale wasichana wa kazi hatuishi nao kama jamii ya wanadamu na kama wafanya kazi, ambayo suala la kutumana ni jambo linalokubalika kisheria, lakini sisi tunatumana katika utaratibu sio aliyouelekeza Bwana Mtume. Wafadhala ba'dakum ala ba'dhin liyattakhidhu ba'dukum ba'dhan sukhuriya. Mungu amewafadhilisha wengine, wengine hali yao ikawa chini, ili wapatikane watu wa kufagia taka barabarani. Ikiwa wote tunakula mapema, barabara atafagia nani? Ikiwa wote tunakula mapema, mambo ya kuchumbua mavyoo watachimbua akina nani? Ni lazima wawepo watu wengine wanyonge, lakini pamoja na huko kuwatuma, tuziangalie akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala zima linalohusiana na akhlaqi za Bwana Mtume, kuishi na wale watu waliotoka kharijia. Huyu hakuwa anazaliwa naye, hakuwa anamjua. Jambo la pili ambalo nataka tujifunze katika ile fi rasulillahi, hapo tuchukue hurma, upenzi, ili mfanyakazi awe ni sehemu ya familia yako, ili asiwe na hamu ya kutoroka. Hata akiambiwa nyumbani mambo mazuri. Nimekuja katika ardhi ya Zanzibar, ina watu 99% Waislamu, kwa kweli nimeridhika na akhlaki zao. Mama nenda tu, baba nenda tu, mimi nitabaki Zanzibar. Na hata hapo mlipokuwa mkiita Zanzibar ni njema, atakaye aje ni kwa sababu kulikuwa na akhlaki. Leo hatuwezi kumhakikishia mtu tukasema Zanzibar njema, atakaye aje kwa kigezo kipi? Turudi katika akhlaki za Bwana Mtume ili Zanzibar ibakie kuwa njema, atakaye aje. Hilo jambo la kwanza tujifunze. Nalotaka jamii ya Waislamu irudi katika akhlaki za Bwana Mtume, namna gani aliishi na wale watu walio ndani ya nyumba yake, hata kama hao watu hawakuwa ndugu wa nasabu. Hili moja la kujifundisha. Jambo la pili, alafu inda almaqdarati, tabia ya kusamehe wakati mtu una uwezo wa kuchukua hatua, kusamehe. Sio wengi walio na tabia ya kusamehe wakati wameshakuwa na uwezo wa kulipiza.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia ya kusamehe, kwa kuwa yeye alikuwa ni mfano katika jamii, ni mwalimu katika jamii. Na siku zote yule anayetangazwa kuwa wewe ndiyo kiongozi wetu, anatakiwa yeye awe wa mwanzo kuyakataa yale atakayoyakataza. Ukiangalia katika kauli ya Mwenyezi Mungu imekuwa ndefu ile aya, lakini anasema wa ana awwalul muslimina, Mimi wa mwanzo. Kama wewe baba hutaki mwanao arudi nyumbani saa 4 saa 5 usiku, uanze wewe baba. Kama wewe baba hutaki ahali wako ende safari zisizojulikana, na hata wewe baba kwa maana ya mume, basi ahali wako azijue safari zako, hata kama unafanya kazi. Nikitoka kazini saa 9 leo nitakwenda kumtembelea ami Kiembe Samaki, kwa hivyo leo nitachelewa, usije ukashangaa nikirudi hapa saa 10:30. Kwa kuwa tayari umeshaeleza hili, basi mama watoto na yeye atakuwa na tabia hizo, kwa sababu wewe mwenyewe ni kiongozi unayeonyesha mfano. Kwa hivyo tunalolifata la pili, wakati wetu unakwenda, tunasoma ahwalul muluki wa salatin, hali za wafalme, hali za watawala, wakati ambapo Allah tabaraka wa taala amewapa hizo nafasi. Wanawajibika wafalme, wanawajibika watawala kumuangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanamuangalia wapi viongozi? Wanamuangalia Bwana Mtume katika Fathu Maka. Wanamuangalia Bwana Mtume katika Fathu Maka. Fathu Maka, Mtume kanyanyasika karibu miaka 13 Maka, amefanyiwa yasiyofaa, amepasuliwa kule Taif, amefanyiwa aliyoyafanywa, na mpaka Mtume akalazimika kuihama Maka, hali ya kuwa Maka anaipenda, mpaka yuko njiani anageuka, anairudi kuiangalia Maka namna anavyoipenda. Mpaka aya hii wanasema wanawazuoni iliteremshwa kuliwazwa Bwana Mtume, innal ladhi faradha alaika alqur'ana laraduka ila maad. Wanasema aya hii alikuwa analiwazwa Bwana Mtume akubali kuondoka Maka, na Mungu anamuahidi atakurejesha tena Maka. Sasa amekuja katika Fathu Maka. Maka ishakuwa katika dola ya Kiislamu, na Bwana Mtume ndiyo kiongozi wa dola hiyo, ndiyo mfalme wa dola hiyo, ndiyo rais wa dola hiyo. Wamekusanyika makafiri mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja anafungua kurasa zake, anajua mimi nilimtukana Bwana Mtume, mimi nilimwekea kinyesi Bwana Mtume, mimi nilikwenda kumzulia Bwana Mtume, Mtume anajua kwamba mimi nilitaka nimuue. Kila mmoja anafungua kurasa zake, na kila mmoja alikwisha kujihukumia katika hali kama hii. Kwa wafalme walivyo, wanapopata ushindi mahala popote pale, huwa tena walioshindwa sio watu. Mama Balkisi anasimulia neno hilo katika kisa chake katika sura gani? Saba. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme siku zote wakiingia nchi yoyote kimabavu, hiyo nchi wanaiharibu. Mtoto anaweza akakashifiwa mbele ya wazazi wake. Hivyo ndivyo walivyo wafalme, afsaduha, alafu wajaalu aizzata ahaliha adhilla, wale waliokuwa waheshimiwa wanaweza wakaburutwa na mbwa. Ndivyo wanavyofanya wafalme, wakadhalika yafalun, si vingine.
Maneno haya anathibitisha Mwenyezi Mungu yakitoka katika kinywa cha Mama Balqis. Kwa hivyo watu wa Maka wakajua leo hatuna salama. Baada ya kukusanyika na Mtume kuyaondoa masanamu katika Alkaaba, wamekusanyika. Aliwauliza, mnadhani leo nitawafanya nini? Watu tena wakaanza kujikomba, ndugu mwema wewe, tunakujua jamaa yetu, wewe mtu mkarimu, wewe ni mtu mwema. Bwana Mtume hakuamrisha washawasha lije. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuamrisha washawasha, wala hakuamrisha kwanza wapigwe mchura, bali Mtume alisema idhhabu, nendeni zenuni, antumutulaqau, muko huru, nendeni zanuni. Mtu anainuka haamini,
Sallu ala Nabii Muhammad.
haamini, haamini kwamba yale niliyomfanyia yote Mtume, hapana, naambia inuka wende zako. Haamini mtu. Lakini huo ndio ukweli ulivyoukawa. Lau ingelikuwa kwa wafalme wa dunia, umeshateswa miaka 25 jela, wewe na mkeo mmebaidishwa miaka 25, ukakuzungumza wewe mkong'oto, alafu Mungu anakuletea neema, mamlaka yanakuja kwako, niambie utafanyaje? Bila shaka ile miaka 25 wewe utamlipia yule mtu kwa siku hiyo moja. Lakini Sayyidul Kaunaini Khatamun Nabiyina anawaambia idhhabu, nendeni zenuni, mko huru, kafanyeni shughuli zenu. Hii ndiyo siasa ya Bwana Mtume. Anayekwambia katika Uislamu hakuna siasa, hiyo ni mipango tu ya kuwazuia Waislamu wasiseme, lakini siasa hasa iko katika Uislamu, ndio kwenye siasa bora. Mtume anatupiwa kinyesi na uchafu katika mlango wa nyumba yake. Mtume baada ya siku tatu nne, yule bwana hamuoni, anainua kumfuata nyumbani kwake. Hodi, karibu bwana mkubwa fulani, yupo? Yupo. Vipi bwana wewe? Ah, nina homa. Na mimi nilijua kama utakuwa una homa. Kwa nini Muhammad anasema ndiyo ile ajira ulionipa toka juzi, kwa hivyo nikajua una tatizo, kwa hivyo nimekuja kukuangalia kuhusiana na ajira ile. Unasemaje mtu kama huyo? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tumesema Waislamu neno fi kwa Bwana Mtume hatumalizi. Neno fi min maaniha adharfia, maana yake ya uhakika ni uchombo. Maana ya majazi fi inaweza ikaja katika maana ya ala, inaweza ikaja maana ya an, inaweza ikaja maana ya ila, sawa eh? Lakini hapa imekuja katika maana yake ya uhakika, min maaniha adharfia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni chombo. Kama chombo, maana yake Mtume ana mengi. Wende tu ukachague akhlaki, unataka nini? Haya, kwa Bwana Mtume ndiyo nyumbani kwake, sawa. Unataka uaminifu, kwa Bwana Mtume ndiyo nyumbani kwake. Unataka uongozi bora, kwa Bwana Mtume ndiyo nyumbani kwake. Unataka siasa bora, Bwana Mtume ndiyo maisha yake. Unataka kukaa na mke kwa wema na ubora, muangalie Bwana Mtume aliishi vipi na wake zake. Unataka kuishi na jirani zako vizuri, muangalie Mtume aliishi vipi na majirani zake. Kwa hivyo tukimzungumza Bwana Mtume kiuhakika, sisi wengine hatuwezi, ni wadogo sana, bali tutosheke na yale aliyoyasema Dhabu. Wewe unamwabudu nani Dhabu? Dhabu anasema mimi ninamwabudu yule ambaye fi samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahari sabiluhu wa fil jannati rahmatuhu wa fin nari adhabuhu. Amefanikiwa man sadaqaka.
Wa khaba wa halaka man kadhabaka. Huyu anajulikana mpaka na wadudu hawa ambao hapa tunawaita makenge, lakini dhabu sio kenge. Kenge anakuwa mrefu mwembamba, rangi yake ya kijani bichi na njano, alafu anakaa katika maji. Dhabu anakuwa mnene kama guruguru, lakini mnene sana. Huyu hata ukimkuta pembekezoni mwa maji haingii katika maji. Huyu anakaa tu katika majani majani yale, na rangi yake inakwenda kwenye majani makavu. Huyu aliliwa katika meza ya Bwana Mtume. Mtume alipouliza mnyama gani, dhabu akasema a, kuleni. Hakumpenda kwa kuwa aliliwa, maana yake ni halali, eh? Lakini sio kilichokula halali lazima ule. Wakati mwingine unaweza ukaliangalia dudu kaa buruguru. Tayib. Kwa hivyo hili ni jambo la pili ambalo tunazungumza kusamehe inda almaqdara, na hili hasa liko kwa wafalme, lakini hata sisi mitaani, wakati mwingine jirani yako anaweza akakutukana, jirani yako anaweza akakufanyia yaliyo si mazuri, na wewe ukafika mahala ukawa unaweza kumlipiza. Tuko maofisini, mtu anaweza akakutilia guu. Unajua maisha yetu sisi tunaishi kifitina zaidi, tunaishi huyu wa upande gani, tunaishi huyu wa chama gani, akakutilia mtu guu. Bahati mbaya huyo mkubwa na yeye akasikiliza, ukaambiwa wewe utapumzika, utusubiri. Umefahamu? Mungu akaja akakutoa upande mwingine, maisha yako yakawa bora kuliko kule uliko ukawa. Usije ukalipa kisasi, mfuate Bwana Mtume aliyosamehe wakati uwezo wa kulipiza anao. Hilo vile vile Waislamu tujifunze, na kama kweli tunataka kupata radhi za Bwana za Mwenyezi Mungu, kama kweli tunataka kupata pepo za Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume ndiyo dira yetu. Tutakapomwacha Bwana Mtume katika lolote, hatuwezi kufanikiwa. Kama tulivyofika hivi sasa, tumekwama maradhi, tumekwama hakuna haya, tumekwama machafu yametawala, ni kwa sababu ya kumwacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Jambo la tatu tumalizie, alhayau. Tuchukue tumule katika fie alhayau, suala zima la haya. Jamii imekosa haya, jamii imekosa haya. Vile vilivyokuwa vikionekaniwa haya katika siku za nyuma, sasa hivi vimekuwa ni vitu vya kawaida. Mathalan, kuzaa mtu siku hizi nje ya ndoa si jambo la haya tena, wala si jambo la aibu tena. Kulikuwa na nguo haziuzwi barabarani. Nguo hizo akina mama walikuwa wanakwenda madukani au anakwenda mumewe, lakini leo kwa kukosekana haya zinatungikwa hivi, zote zinaoneshwa zile nguo za mwisho, eh? Umefahamu? Nguo hizi hata ndani ya nyumba siku za haya watoto walikuwa hawawezi kuiona nguo ya mwisho ya mama yake, ilikuwa si rahisi. Lakini siku hizi mama anaanika 10 katika kamba. Kwa sababu gani? Imeondoka kitu kinachoitwa haya. Na ikiondoka haya, kuna maneno yale Mtume anasema, idha lam tastahi fasna ma shi'ita, kama huna haya. Neno hili limerithiwa kutoka kwa mitume waliotangulia. Mtume anasema katika neno lililorithiwa kutoka kwa mitume waliotangulia, anasema Mtume, idha lam tastahi fasna bima shi'ita, fanya utakalo, kwa sababu wewe huwezi kukatazika. Haya Waislamu imepotea. Mtume sallallahu alaihi, bwana wa haya, sio haya ya kuogopa kufanya yale anayohalalikiwa nayo. Alikuwa ana haya kwanza ya kumuonea haya muumba wake. Hakutaka Bwana Mtume Haonekane mahala ambapo Mungu hataki amuone, na hakutaka Bwana Mtume akosekane mahala ambapo Mungu alitaka amuone. Hiyo ndiyo haya ambayo tunayoizungumza. Sio umeoa kimwari alafu unashindwa, unaogopa ogopa na haya, huo uzebwa. Hiyo sio haya. Tunaizungumza haya ya kumuonea haya Allah tabaraka wa taala. Asikukute Allah alipokukataza na asikukose Allah alipokuamrisha. Umuhimu wa haya unafuatana na imani. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mitaa ya Madina alikuwa katika tembea tembea zake, na yeye ni mtu wa kawaida, alikuwa anatembea tembea kuwatembelea ndugu. Ukisoma vitabu vyetu vya sira hata baraza nje, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anawatembelea wajane, alikuwa anakwenda kuwakagua wagonjwa, alikuwa anakwenda katika maziko yao, sawa. Shadida alhayai watawadhu'i yakhsifu na'lahu wa yarka'u thawbahu wa ya'alu bushata wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin saria. Huyu ndio Mtume. Wa yuhibbu alfuqaraa walmasakina wayajlis ma'ahum wayaudu mardahum wayushaiu janaizahum wala yahqiru faqiran. Mtume hakumdharau mtu. Leo ukiwa mkurugenzi wewe kwenda maziko labda yawe ya mjomba wako, maziko ya kawaida wendi, kwa sababu wewe ushakuwa mkurugenzi, ushakuwa katibu mkuu, eti una majukumu mengi. Hivi wewe na Bwana Mtume mwenye majukumu mengi nani? Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anatembea tembea katika mitaa ya Madina, alimuona Abdallah ibn Umar anamnasihi bwana mmoja, hivi unavyofanya sivyo, huu sio mwenendo mzuri, mwanadamu hatakiwi kuwa hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ibn Umar, daahu, muache huyo, daahu, muache. Kwa nini aachwe? Mtume kwa nini anasema muache huyo Abdallah ibn Umar? Anasema fa innal hayaa minal imani, haya haipatikani isipokuwa mtu awe na imani. Huyu unayemtaka aone haya hana imani, ataipata wapi haya? Kwa hivyo maana yake nini? Tukija katika mafuhumu mukhalafa, kukosekana kwa haya maana yake kumetanguliwa na kukosekana nini? Imani. Sawa? Pamekosekana nini mwanzo? Imani. Na ikikosekana imani ni hatari, hatuwezi kupata salama duniani, hata akhera hatupati salama. Mtume anazungumza, la tadkhuluna aljannata hata tuuminu, hamwezi kuingia peponi mpaka muwe na sifa ya imani. Wala tuuminu hata tahabu, hamwezi kuwa mtafika katika imani isipokuwa njia ya kuwafikisheni hapo mpendane. Ala adullukum bishaiin, Mtume anasema bora niwafahamishe jambo, idha faaltumuhu, mkilifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Kuna jambo Mtume anasema tukilifanya jambo hilo tutapendana, na tukipendana tutakuwa na imani, na tukiwa na imani tutaingia peponi. Ndio utaratibu unavyokwenda, sio? Maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, itakuwa vema tutajie jambo gani hilo litakalotufanya tupendane? Mtume akawaambia, ufshu salama bainakum, toleaneni salamu. Hii ni silaha kubwa ya kuondosha zile chuki, za kuondosha madudu. Toleaneni salamu. Mtume anaagiza hivyo. Masha Allah, katika Afrika Mashariki, Zanzibar tunaongoza kwa kutoleana salamu, si ndio? Asual, salamu tunayotoleana inatufanya tunapendana? Naam. Jawabu mie nataka angalau hata mtu mmoja tu. Sisi tunatoleana sana salamu, kila tukikutana salamu aleikum, Salamu alaikum. Na Mtume maneno yake ni maneno ya haki na ya kweli, si ndio? Ufshu salama bainakum tahababtum, mukitoleana salamu mtapendana, mukipendana mtakuwa waumini, mkiwa waumini mtaingia wapi? Je, salamu tunazotoleana Zanzibar, tunaongoza sisi Afrika Mashariki, sio kwa kutoleana salamu. Je, salamu hizi zinaleta ile faida aliyoisema Bwana Mtume? Si ndio sisi tunaoambizana, wewe sikutambui unakaa nyumba gani? Na wakati mwingine ndio muadhini huyo, uongo. Muadhini huyo ndugu yake anakwenda anataka akapate cheti cha kuzaliwa, cheti cha Mzanzibari, yeye ndo anasema mie wewe sikutambui. Hunitambui, unakuja dukani kwangu kununua bamia kila siku. Tunajifunza nini? Kumbe hizi salamu zetu tunazotoleana sio zile salamu alizozisema Bwana Mtume, tofauti kabisa. Salamu zetu za Kizanzibari zile tunazotangaza mila na silka. Silka zetu Wazanzibari tukikutana, assalamu alaikum. Kwa hivyo sio salamu ya ibada, eh? Tumefahamiana? Sasa rudi uje katika mafunzo ya Bwana Mtume. Unapotoa salamu uhakikishe kwamba salamu hiyo ni maamkizi yaliyofundishwa na Bwana Mtume, maamkizi ambayo ukimwambia mwenzio assalamu alaikum ushapata thawabu 10. Ukimwambia assalamu alaikum wa rahmatullah ushapata thawabu 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ushapata thawabu 30. Lakini kwa kuwa sisi salamu zetu ziko katika utamaduni na milka na silka, hatupati hata thawabu moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abdallah ibn Umar, daahu, huyo hanaswihiki, muache, usimpe mawaidha. Mawaidha huyo hayawezi kumuathir. Kwa nini? Fa innal hayaa minal imani, haya inazaliwa na imani. Kwa hivyo kwa hali tuliyo nayo tumekosa imani, maana yake hatuwezi kuwa na haya. Ndiyo maana leo zile nguo za mwisho zinaanikwa katika kamba. Mgeni mwenyeji anamjua mtu kama hakutoka na ya buluu katoka na nyekundu. Maana ninazozijua tatu ndio mashuhuri. Umefahamu eh? Sasa kama Waislamu, kigezo chetu Bwana Mtume, na Mwenyezi Mungu anatuthibitishia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Bwana Mtume ni kigezo kizuri sana. Mimi nimalizie kama nilivyosema Waislamu kwamba wamezungumza akina Sheikh Uthman, namjua Alhabib, mtu mkali sana, alhamdulillah, masha Allah, Mungu atuwekee. Na hapa nimezungukwa na mabwana, kuna profesa, kuna Sheikh Dedes hapo Alhabib, Sheikh wangu Sheikh Habibu, Sheikh Asnu na mabwana wengine najua wapo. Sina cha kuzungumza mie katika hadhara hii, lakini ninachotaka kusema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii aya hata kuitafsiri siwezi, isipokuwa ninachojua ifi naijua nilipokuwa ninasomeshwa nahau na Sheikh Shabani Zaharani Mabaranga, aliniambia fi min maaniha adharfia. Mungu amrehemu Sheikh Shabani Zaharani, mtu wa balagha sana, mtu wa nahau sana. Allahu akbar. Kazi kwa hapo wapi? Maungani Kombeni, inshallah Mungu amrehemu. Basi aliniambia min maaniha adharfia. Tukizungumza chombo, Bwana Mtume ni chombo, sawa. Kule katika sira alituzungumza kwa kuzaliwa Bwana Mtume, ule mwaka aliyozaliwa Bwana Mtume, anasema mwandishi Katika njia ya mashairi, wa ainaati thimaru wa adina shajaru liljani janahu. Sasa mimi ninasema sio ili inama miti, huyu Bwana Mtume mwenyewe ndio ashajaru, zile akhlaki zake ndio matunda. Liljani, anayetaka kuchuma matunda kwa Bwana Mtume, janahu, achume. We unataka matunda gani kwa Bwana Mtume? Huyu Waislamu ndiyo Bwana Mtume, na kwa hakika hatuwezi kumzungumza sisi wengine Bwana Mtume. Najua mmekuja kwa wingi sana kuja kusikiliza atazungumzwa nini Bwana Mtume. Akina Shaharani ni watu wa kawaida sana. Mimi ilikuwa nitangulie mwanzo ili nije kufunikiwa funikiwa na wenzangu, umefahamu mabwana eh? Lakini bahati nzuri mbaya nimekuja kuwekwa mwisho, na kule peponi tunaambiwa khitamuhu. Naogopa labda nimekunyisheni handhala, lile tunda wazimu la uchungu, ushafahamu eh? Mukapoteza. Kumbe tungelikuja juzi juzi ilikuwa ishatosha, lakini leo huyu kasema nini? Umefahamu? Kwa hivyo nawaombeni katika hilo munisamehe na munivumilie, na siku zote hao waliofika juu walianza mguu mmoja kunyanyua tata eh? Na sisi tutaelekea, tutakuwa kama mabwana walivyofikia kwa baraka za mashehe zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajaondoka, itabidi tusimame sote sote kabisa, tusimame alafu tumswalie tena Bwana Mtume kama tulivyomswalia mara ya kwanza, ili kumuaga, ili mie nitoe salamu. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, Allah ya Habibi salamu alaika, Allah salawatullahi alaika, anta shamsun anta badru anta nurun fawqa nuri anta insiru wa ghali anta misbahu sudur ya Rasulallah Allah liziyara alqasid Allah minka tarju shafa'a inda rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe anauliza kuna watu hawaamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadhara hizi anahudhuria. Sisi tumeaminishwa hivyo. Kwanza tumepokea hadithi iliyo katika Musnadu wa al-Imamu Abu Ya'la, anasema al-anbiya'u ahya'u fi quburihim. Yeye kama anasema kafa siku nyingi, Mtume mwenyewe anasema mitume wako hai katika makaburi yao. Kwa hivyo kwanza hilo la kwanza, lakini la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallama, ziko hadithi nyingi zinathibitisha kwamba kuna mawasiliano baina ya anayemswalia Mtume na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama. Uthibitisho upo, hadithi ziko nyingi, lakini ni jibu lile tu la mwanzo litoshe kwamba Hivyo anavyoamini yeye kwamba mtume amekufa akidhani kama alivyokufa babu yake, ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu hadithi imekuja sahihi inasema kwamba hanitakii rehma mimi yoyote yule katika nani wale ummati wangu, yani haniswalii mimi isipokuwa radda Allahu alayya ruhi hatta usallima alaihi au arudda alaihi salam, kwa kule kumhudhurisha kwako ndani ya moyo, kama ilivyokuja katika kauli ya dhalika alkitabu, ikiwa imeonyesha kama kitabu chenyewe kiko huko, lakini imekusudiwa taadhimu wakati kitabu chenyewe ni kile tulichonacho mikononi. Sasa ikiwa Bwana Mtume kila anayemswalia anarejeshewa roho, na sisi tumeshamswalia hapa, sehemu nyingine wanamswalia, haipiti hata sekunde bila kuswaliwa Bwana Mtume. Kafa huyo, kafa huyo. Kwa hivyo mwalimu, masuala mengine itabidi uje darasani, itakuwa vizuri zaidi. Hapa yatakuwa hatuwezi kuyamaliza. Sheikh Saidi yeye kaleta suala zito zaidi, anasema mie ni mmoja katika baraza la maulama. Huo mtihani tu ndugu yangu, umeshafahamu eh? Huo ni mtihani tu, lakini mimi nitalipeleka na mengi mimi nimeshasema, lakini kwa sehemu kubwa mwalimu, tumeshazongwa, lakini ujumbe utafika insha Allah. Tulikwenda Masjid Arafa, Waislamu wametaka somo hili la dini lirejeshwe katika masomo ya skuli, lakini Waislamu hata kama halijarejeshwa, huku kutolewa haya masomo ya dini skuli ni sehemu ya vita. Hii ni sehemu ya vita, wanapigwa Waislamu vita, lakini Waislamu wenyewe wameshindwa kujua kwamba sisi tunapigwa vita, na kwa kuwa lilishatolewa somo la dini, kulirejesha tena hatari yake, yani huo uzito wake kama kuinyanyua ilo paa tukalibeba kichwani, kwa sababu watu wamefanikiwa na wenzetu hututengenezea miundombinu mpaka tukaingia tukawa hatujielewi, tunazama. Kwa hivyo mwalimu, ujumbe utafika, lakini sisi wenyewe tusimame kuipigania dini yetu, na dini yetu haibaki bila ya kusoma. Lazima tujipange. Juzi nimezungumza katika darsa kule Meli Nne. Leo skuli zetu hapa Zanzibar watoto wanasomeshwa kuanzia saa 1:30, wanarudi skuli saa 10:30. Huyu mtoto ana akili za kiasi gani anasoma masaa yote haya? Nimezungumza mimi, nilipeleka ujumbe rasmi kupitia pale darasani. Namuomba Mheshimiwa Rais aliangalie hili, kwa sababu masomo ya dini yanakosa wanafunzi chuoni. Siku hizi ukija chuoni, mimi na wanafunzi wa chuoni kama 450 au wanazidi kidogo, lakini pengine mkubwa wao ndio mkubwa ana miaka 9, kwa sababu akisha kufika darasa la 4 mtoto anaanza masomo ya tuition, kashaondoka chuoni. Kwa hivyo tunampeleka, anakwenda kuwa mwakilishi, anakwenda kuwa mbunge, anakwenda kuwa katibu mkuu, wakati mwingine anakuwa kiongozi wa nchi. Hamjui Mungu, huruma itapatikana wapi? Vipi asiibe huyu? Kitu gani kitamzuia asiibe? Sasa huu ni mfumo makusudi umeandaliwa na makafiri kutupiga vita. Kwa hivyo na sisi kama Waislamu tuangalie vizuri, kwa sababu Sheikh Saidi anasema hapa tupeleke huko, lakini sisi humu tuna watoto wetu wanasoma IVU, wanasoma fedha, wanasoma, lakini watoto hao hawaendi chuoni, wazazi hawajali.